Maswali ni mengi juu ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye baada ya kushindwa na mgombea mwenzake ambaye alikuwa ni Tundu Antipas Mughwai Lissu kwenye nafasi ya uwenyekiti, mpaka leo hatujamsikia ama hatujasikia chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Freeman Mbowe juu ya hatima yake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mengi yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini majibu bado hayajapatikana juu ya kwamba Mbowe yuko wapi na je, yupo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ama ndio mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Lakini kwenye moja kati ya mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari nchini Tanzania, kiongozi wa sasa wa chama hicho kwenye nafasi ya uwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu aliulizwa swali juu ya Freeman Mbowe kwenye ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini kwa bahati mbaya zaidi Tundu Antipas Mughwai Lissu alishindwa kuyatoa majibu ama alishindwa kutoa jibu kamili kuhusiana na yuko wapi Mbowe na ndani ya chama kuna chochote ama kuna mchango wote ambao anaendelea kuutoa kama ilivyokuwa awali, lakini majibu hayakupatikana. Yani mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu hakuweza kutoa majibu kamili kuhusiana na swali hili ambalo liliulizwa katika mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari nchini Tanzania katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa mengi yameendelea kuzungumzwa, wengine wakisema ya kwamba hawana uhakika kama Freeman Mbowe ataendelea kushiriki kama jinsi ambavyo alikuwa amewekeza nguvu wakati akiwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini licha ya Freeman Mbowe, maswali bado pia ni mengi kuhusiana na mwenyekiti ama aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Ziwa, namzungumzia Ezekia Wenje. Yeye alikuwa ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wanamuunga mkono sana tu Freeman Mbowe na akawa anampiga spana Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini vita ikawa kubwa zaidi. Wengi wakawa wanajiuliza endapo Lissu atashinda, hatima ya Ezekia Wenje itakuwa iko wapi? Lakini pia mpaka sasa na yeye hatujasikia chochote ambacho kinamhusu yeye kuhusiana na ushiriki wake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Swali ni moja tu ambalo wengi wanajiuliza kwamba je, kuna uwezekano wa hawa ambao walikuwa kwenye upande wa kambi ya Freeman Mbowe kuhamia kwenye vyama vingine ikiwepo Chama cha Mapinduzi CCM, ama wataenda wapi? Ndio maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, ama pengine anaweza kabaki ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia hata kama atabaki, ushiriki wake utakuwaje, ama ataungwa mkono kama ilivyokuwa mwanzo, kutokana na spana ambazo alikuwa anazipiga kwa mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Mughwai Lissu. Haya ndiyo maswali ambayo Watanzania wengi wanatamani kusikia majibu yake juu ya hiki ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na kama vile kuna matabaka ambayo yanaendelea, lakini ni swala la muda tu, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Sasa nje na hiki cha hawa baadhi ya viongozi waliwahi kuwa viongozi, akiwepo mwenyekiti wa CHADEMA Taifa ambaye ni Freeman Mbowe pamoja na Ezekia Wenje ambaye alikuwa anamuunga mkono sana tu Freeman Mbowe na kumpiga spana za kutosha Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Wakati tunangoja majibu kamili kuhusiana na hawa, naomba nikukumbushe kwamba Novemba 27, 2020 kamati ya CHADEMA iliwavua wanachama kutokana na uamuzi wa wabunge ambao walikuwa ni 19 ambao wao walikiuka makubaliano yao na kutokea bungeni kwa ajili ya kuweza kuapishwa. Novemba 27, 2020 kamati kuu ya CHADEMA iliwavua wanachama kutokana na uamuzi wao wabunge hawa wa kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum, ili hali Msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ulikuwa ni kususia matokeo yote ya uchaguzi mkuu na matokeo yake zikiwemo nafasi hizo, umeona. Lakini wakati chama hicho hakijakaa kuwateua wabunge hao, naambiwa kundi hilo liliibuka bungeni na kuapishwa na kuwa wabunge rasmi wa viti maalum. Wabunge hao ni Halima Mdee, lakini pia kuna Esther Bulaya, kuna Esther Matiko, kuna Sofia Mwakagenda, bila kumsahau Salome Makamba pamoja na Grace Tendega, Cecilia Pareso, pia kuna Agnes Lambert na kuna Nusrat Hanje, kuna Jessica Kishoa na kuna Hawa Mwaifunga. Sasa wengine ni Tunza Malipo, Asia Mohamedi na Felista Njau, bila kumsahau Nagejwa Kaboyoka na Kunti Malala, bila kumsahau Stella Fiao, Anatropia Theonest na Conchesta Lwamulaza. Hawa ni baadhi ya wabunge ambao wao mpaka sasa haijafahamika watabaki CHADEMA ama watahamia upande wa pili. Kubwa ni suala la muda, lakini tutakumbuka kuna tamko ambalo lilishawahi kutoka kwamba endapo watatokea CHADEMA basi uwezekano wa kuendelea kuwa ndani ya chama hicho ni mkubwa, kwa sababu mazungumzo yakifanyika na wakawa wamekubaliana na kile ambacho wao walikifanya mwanzoni, basi huenda wakawa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini haya yote yasipofanyika, ni nini ambacho kitatokea? Tuandikie maoni yako. Hii ni Dream TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu ambazo tunaendelea kuziweka hapa Dream TV. Mimi naitwa MJ mpaka wasaa mwingine, lakini hakikisha unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X ni @DreamTVTZ.